Kwa nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa umbali huu tumefika. Imekuwa safari ndefu ya milima na mabonde, lakini imetugharimu Mungu na neema yake. Jambo la pili ni kushukuru chama cha Ford Kenya na viongozi waliomo, kiongozwa na party leader wetu Moses Masika Wetangula, deputy party leader yuko hapa, governor wangu mchapakazi Ken Makelo Lusaka, wabunge wote wa chama cha Ford Kenya wakiwemo Daktari Chikati, wakili John Makali, Mheshimiwa Investor, wote wako hapa kuthibitisha kwamba penye nia pana njia, na mashabiki wote kaunti nzima ambao wamekuja leo kushuhudia katiba ikifanya kazi na ukweli ukidhihirika.
Eh, wameanza. Sawa sawa.
Sina mengi ya kusema, lakini ni kuhakikishia wafuasi wetu kwamba cheti tunacho, nia tunayo, barabara tumeiona na ushindi tumeukaribia. Tujipe moyo, sasa ni kuchapa kazi. Siasa yetu jinsi tulivyo hapa kama waheshimiwa tajika ni kuuza sera, kuwapa matumaini, kuweka mikakati na ruwaza, kuwapa watu wa Bungoma ajenda ya maendeleo na sio matusi, kejeli ama bugdha yoyote. Na wahakikishia kwamba tutafanya kampeni ya amani. Sisi kama Kenya Kwanza na chama cha Ford Kenya tunataka kufanyia watu wa Bungoma kazi. Tunataka kuhakikisha pesa ya mtozo ushuru inafanya kazi kikamilifu.
Nichukue nafasi hii kumpongeza Wafula Wakoli kwa kupata cheti kupeperusha bendera ya Ford Kenya katika uchaguzi ambao utakuwa mwezi ujao tarehe 8. Ile nataka kusema kwamba vile tulikuwa hapa mwezi wa 8, safari ni hiyo hiyo tena tunaanza, na kiboko ni ile ile tu, ile ambayo tulitoa hii sasa itakuwa kali kidogo, lakini tunataka tuwaombe tu tupige kura ya heshima, kura ya amani vile tulifanya mwezi wa 8, kwa sababu sisi ni kaunti ambayo inajulikana tuko na heshima yetu na chama chetu cha Ford Kenya. Mnajua kwamba tulifanya kazi nzuri na tunajua kwamba pia tunaenda kufanya kazi nzuri. Kwa hivyo pongezi, na najua Mungu atatangulia na tutapata ushindi.
Haki na ukweli. Seneta Wakoli. Asante, asante, asante sana. Ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru ndugu yangu sana. Unajua katika chama cha Ford Kenya, mimi na Wakoli ni kama mapacha. Ningependa kumshukuru sana kwa kumpongeza. Sisi wote pamoja, bako kwa bako, tuhakikisha kwamba kiti hiki tunakirudisha nyumbani kwa Ford Kenya. Na seneta wetu ni nani? Wakoli. Kitu cha tatu ni kusema tunataka kwenda kuomba kura kwa amani. Hatutatukana mtu yeyote, hatutapigana mtu yeyote, lakini tutatafuta kura angani, kwa ground na hata pia kwa maji. Tukuje tutembee sisi wote tuhakikisha kwamba tunarudisha hiki kiti hapa pale ambapo tuko. Sasa tunaomba tusimame pamoja, tutembee pamoja, tuhakikisha kwamba kiti hiki tunakishinda. Simama na sisi, tutembee pamoja.